Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa letu, na leo tuna topic moja kubwa tu inahusu swala la ujasiri. Nataka nikwambie hivi kwamba kwenye mahusiano kitu pekee kimoja na namba moja ambacho kitakusaidia upate chochote muda wowote wakati wowote ni ujasiri. Unajua, ukiwa jasiri una kila kitu unachokihitaji. Kwa mfano, let's say kwenye kuapproach mwanamke au kumapproach mwanaume unahitaji ujasiri. Kufanya maamuzi kwenye maisha ya mahusiano inahitaji ujasiri. Kuwa tayari muda mwingine kuvumilia hali fulani ya maumivu kwenye maisha inahitaji ujasiri. Lakini pia kuwa tayari kufocus kama ni swala la mafanikio unahitaji ujasiri. Ukiwa na ujasiri, nakupa uhakika hakuna mpenzi yeyote atakayekuumiza, atakayekutesa wala atakayekusumbua kichwa. Inawezekana inafikia hatua kwamba kwa hali unayoipitia ambayo unaona kwamba mpenzi wako kaanza kubadilika, hali hauielewi, mara anaanza visingizio na kila chochote anafanya ili mradi tu akutengenezee wasiwasi kwenye maisha, ili ujione wewe ni wa hadhi ya chini, ujione sio bora, ujione sio level yake. Ni kwa sababu anacheza na ishu moja tu kwamba yeye ana ujasiri wa kutamka, kuamua na kuchukua hatua, lakini wewe bado unashindwa kwa sababu una wasiwasi utapoteza, una wasiwasi utaumizwa, una wasiwasi utakosa kitu. Fimbo pekee ambayo utachapwa na mpenzi wako ni pale unapokosa ujasiri kwenye kufanya maamuzi. Nataka nikwambie hivi, jasiri anapoachwa ni mambo gani anafanya? Kitu cha kwanza kabisa ni kuamini ni sehemu ya maisha. Ni sehemu ya maisha. Lakini jasiri anapoachwa hatolia, hatosumbuka, hatokata tamaa na hatoacha maisha yake yaadhirike eti kwa sababu ya mtu fulani. Mtu jasiri akikosa kile anachokihitaji lazima apambane mpaka akipate. Nikiwa na maana gani? Umemkosa mpenzi wako lakini bado unamhitaji. Kwa hiyo mtu jasiri sio kuanza kumlilia, kumbembeleza, kupiga magoti kwake, ila unatakiwa ufanye kitendo cha ujasiri kwamba sasa kuanzia leo, wewe si unitaki na mimi sikutaki. Wewe si umenikatia mawasiliano na mimi nakukatia mawasiliano. Wewe si umesema hautaki kuwa na mimi kwa sasa na mimi sasa sitaki kuwa na wewe kwa sasa. Hivyo ni vitendo vya ujasiri. Watu wanaoteswa kwenye mahusiano, yani ukifuatilia sana ni kwamba walikosa ujasiri fulani wa kusimamia misimamo fulani, kushindwa tu kusimamia kauli fulani, mawazo fulani, maamuzi fulani kwenye maisha, mpaka leo wanateseka. Inawezekana ukipiga picha, ukipiga taswira, ukijaribu kuchunguza maisha yako, ni kweli mpenzi wako amekukalia kichwani, amekukalia kooni. Yaani kama anatembea alafu anakukanyagia, anatembea anakukanyagia, anatembea, lakini bado unasema oh my God, nikimkosa huyu mimi siwezi nikafanya chochote. Sasa huko ni kukosa ujasiri. Mtu jasiri ni kusema hivi, sitaki niumizwe, sitaki niteswe, sitaki nidhalilishwe, sitaki nionewe, sitaki. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Kitu kile unachokililia ni kitu cha kawaida. Ni binadamu kama wewe, ana macho kama ya kwako, ana masikio kama ya kwako. Yaani tena ukifuatilia vizuri unakuta hana cha maana chochote. Kwa hiyo kwa nini kile kitu cha kawaida umekibebesha thamani kubwa hadi kinaendesha maisha yako? Lazima ifikie hatua usiwe tayari kukubali maumivu eti kwa sababu ni hisia fulani zinaniongoza, mawazo fulani yananiongoza, kichwa fulani cha mahaba kimenijaa. Kichwa chochote cha mahaba kikikutangulia kwenye maamuzi, utaambulia maumivu makubwa. Lakini kichwa cha maamuzi ya hekima na busara kikikutangulia, kibaya utakiondoa na kitu kizuri ndo utakileta kwenye maisha yako. Najua inawezekana ukipiga picha mpenzi wako wa sasa au tangu mwanzishe mahusiano, wewe ndo victim. Piga simu wewe, tuma message wewe, Nyanyaswa wewe, tukanwa wewe, dhalilishwa wewe, lakini wewe huyo huyo ndo unayepambania hayo mahusiano yabaki, yawe hai. Sasa kwa lipi? Lazima ifikie hatua usikubali kuwa ni mtu ambaye wewe ndo investor mkubwa sehemu ambako haupati faida. Lazima angalia, chunguza, umetengeneza faida kiasi gani kwenye mahusiano, unathaminiwa kiasi gani kwenye yale mahusiano, unaonekana wa hadhi gani mbali na investment zile unazoziweka. Ukiweza kugundua kwamba investment yako kwenye mahusiano ni sufuri, matokeo yani faida ni sufuri, na maana huko unawekeza sehemu isikofaa au kusikofaa. Ninachokushauri, kaa tafakari, angalia, je, uko tayari kuzidi kuumia au uko tayari uchukue riba yako uliokuwa umewekeza uendelee na maisha yako. Naitwa Kocha Johannes John, Love Life Academy. Be a shining star.